Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imetangaza kusitishwa shughuli zote na watu kusalia nyumbani katika mji mkuu Kinshasa kwa siku 14. Hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kuongezeka maambukizi ya virusi vya korona, maambukizi mengi yakiwa katika jiji hilo lenye shughuli nyingi ambako zaidi ya watu milioni 12 wanaishi, wengi wao katika hali duni. Nchi hiyo ina visa 161 vya maambukizi, 18 kati yavyo vikiishia kuwa vifo. Huko Uingereza, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson yupo katika chumba cha kuhudumia wagonjwa mahututi baada ya hali yake kiafya kuwa mbaya kwa sababu ya ugonjwa wa virusi vya korona. Johnson amemwambia waziri wa mambo ya nje Dominic Raab kuchukua usukani pale ambapo kutakuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Waziri Mkuu Johnson mwenye umri wa miaka 55 alilazwa katika hospitali ya St Thomas jijini London wakati hali yake ya kiafya ilipokuwa haina ahueni, huku homa na kukohoa vikiongezeka zaidi siku ya Jumapili. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya ushauri kutoka kwa timu yake ya matibabu na anaendelea kupata huduma stahiki.
The Prime Minister's condition worsened, and on the advice of the medical team, he was moved in to a critical care unit. So in light of those circumstances, the Prime Minister asked me as First Secretary to deputise for him where necessary in driving forward the government's plans to defeat coronavirus.
Uingereza ina maambukizi 51,700 ya virusi vya korona, watu 5,373 wakiripotiwa kufariki kutokana na virusi hivyo, huku wengine 135 wakitibiwa na kupona. Huku haya yakijiri, Uhispania, taifa la pili kuathirika vibaya mno ulimwenguni, lilisajili kuongezeka kwa idadi ya vifo kwa mara ya kwanza kwa siku 5 zilizopita, watu 743 wakiaga dunia kwa saa 24 ikilinganishwa na 637 siku iliyotangulia. Takwimu hizi mpya zimefikisha idadi ya vifo nchini humo hadi 13,798, nyuma tu ya Italia iliyo na vifo 16,523 na mbele ya Marekani iliyo na vifo 10,943. Uchina, chimbuko la ugonjwa huu ulimwenguni, Jumanne haijasajili kifo chochote kipya kutokana na ugonjwa wa COVID-19, hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu mamlaka nchini humo zianze kuchapisha takwimu za maambukizi na vifo Januari mwaka huu. Nchi hiyo imejizatiti kushusha kabisa maambukizi, huku maambukizi yanayochipukia nchini humo yakiwa yamekwisha kabisa kwa wiki kadhaa sasa, japo bado kunayo maambukizi yanayoingizwa nchini humo kutoka nchi nyingine, 32 yakiripotiwa Jumatatu. Wuhan, mji mkuu wa mkoa wa Hubei ambako maambukizi ya kwanza yaliripotiwa mwishoni mwa mwaka jana, umesajili tu maambukizi mapya matatu kwa siku 14 zilizopita, ishara tosha kwamba Uchina imejaribu mno katika vita dhidi ya korona. Ikumbukwe kwamba Uchina imesajili visa vya maambukizi 81,740 tangu kuanza ugonjwa huu, watu 3,331 wakiripotiwa kufariki. Aidha, ibainike kwamba ulimwenguni kote kunao watu 1,351,752 waliopimwa na kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 tangu ugonjwa huu ripotiwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka jana nchini Uchina, 75,269 wakiishia kuaga dunia, japo kunao 287,667 ambao wametibiwa na kupona. Sakali Dalmus, West TV, TASWIRA KIMATAIFA.